Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Njoo leo nikupitishe kwenye madhara ya kuiga au kusample beat za wasanii wengine. Kwa kipindi kirefu imekuwa jambo la kawaida kwa wasanii wetu nchini kutumia midundo ya wasanii mbalimbali kutoka nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania, kisha kuingiza mashairi yao na kuwa wamiliki wa nyimbo hizo, ambapo jambo hilo ni kinyume na utaratibu wa sheria ya umiliki wa kazi za sanaa. Kugandamiza au kusample beat ni kutumia vionjo vya mdundo wa wimbo fulani na kuchanganya kwenye wimbo wako. Kitendo hiki mara nyingi kimekuwa kikifanywa na wasanii wa sasa kutumia midundo ya nyimbo za zamani kwa madai ya kwamba wanatafuta ladha mpya ya muziki kwa kutumia muziki wa zamani. Kwa nchi kama Marekani, inapotokea umegandamiza mdundo wa mtu mwingine kwenye nyimbo yako bila ridhaa yake yeye mhusika, hupelekea mpaka watu kufikishana mahakamani na kulipa fidia si chini ya dola 500,000. Mfano mzuri ulitokea mwaka 2018 ambako msanii Meek Mill aligandamiza biti ya wimbo wa The Dog Pound Gangsters uliokwenda kwa jina la Big Pimpin', kisha kuutumia kwenye wimbo wake wa On Me aliyomshirikisha rapper Cardi B, jambo ambalo wahusika wa wimbo huo hawakupendezwa nalo, lakini msanii huyo aliamua kuomba radhi na mwisho akaelewana. Mwaka huo huo tena msanii Kojo Funds kutoka nchini Ghana alilipa fidia kisha kuruhusiwa kuendelea kutumia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Check ambao amemshirikisha mwanadada Ray. Wimbo huo aliugandamiza kutoka kwenye wimbo maarufu wa miaka 2000 uliosumbua wa R&B unaokwenda kwa jina la 7 Days wa Craig David. Hapa Bongo tumeona matukio kadhaa ya watu kugandamiza beat na yalipelekea baadhi ya nyimbo kuzuiwa. Kwa mfano, wimbo wa Uno wa kwake Harmonize ulizuiwa na mtayarishaji wa muziki kutoka Kenya anayefahamika kama Magix Enga, ambaye alidai msanii huyo aligandamiza beat yake ya wimbo wa Dundaing wa kwake King Kaka. Kesi nyingine za kugandamiza beat za watu zimemkuta msanii Harmonize mara nyingi, ambapo albamu yake nzima ya Afro East ilitawaliwa na nyimbo ambazo midundo yake imegandamizwa kutoka kwenye nyimbo mbalimbali za zamani kama vile Fall in Love ambayo ilitolewa baadhi ya vionjo kutoka kwenye wimbo wa msanii 20% aliyomshirikisha Bushoke uliokwenda kwa jina la Binti Kimanzi. Umakini hasa unahitajika kwa wasanii wanapotaka kutumia kazi za watu, kwani zinaweza kuwapotezea hadhi ya ubunifu pamoja na kuwaletea gharama zisizo na msingi ambazo ni pamoja na hasara kwa upande wa biashara yao ya muziki. Kuna makubaliano yanatakiwa kufanyika kati ya mmiliki wa kazi ya mwanzo na ambaye anataka kuitumia kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye kazi yake mpya, ili kuepuka mkanganyiko mkubwa unaoweza kujitokeza pale ambapo kazi hiyo itakuwa imetumika bila ridhaa ya mmiliki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwananchi Digital. Naitwa Ammar Masimba.